Ndoa ya siri. Ndoa ya siri ina maana gani? Au ni ipi ndoa ya siri? Asli katika sharia hakuna kitu kinaitwa ndoa ya siri, ndoa ya dhahiri, ila watu wakagawanya vigawanyo viwili. Kuna ndoa ya kuwajulisha kila watu, kuna na ndoa ambao kwamba kuna watu hawataki ijulikane, lakini sharia haijakuja na vigawanyo kama hivi. Sharia ilipokuja kutoka kutuzungumzia ndoa, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia a'linu hadha nikah, itangazeni hii ndoa. Lakini itabaki suala la kielimu. A'linu ni fi'lu amri. Je, ina maana yoyote ambaye kwamba hatotangaza ndoa anapata madhambi? Wanavyuoni wakatuambia kwamba makusudiwa hapa a'linu hadha nikah ni kwamba uzuri ndoa itangazwe, uzuri ndoa isambazwe. Waja'aluhu fil masajidi, na mukioa fanyeni ndoa msikitini. Lakini tunaweza kujiuliza ni ndoa ngapi wakati wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam zilifanywa msikitini? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amependekeza hii ndoa ifanywe ndani ya msikiti, lakini sikuwa amelazimisha lazima ndoa ifanywe msikitini. Mtume sallallahu alaihi wasallam kapendekeza, lakini hajalazimisha kwamba nyinyi msifanye ndoa ila msikitini, kwa sababu yeye mwenyewe alioa nje ya msikiti, maswahaba waliozeshwa nje ya msikiti, bali maswahaba walikiweza kuozeshana bila kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ya Rasulullah, mimi nataka uniozeshe. Walikija wakimuelezea tu kwamba ya Rasulullah, arastu albariha, jana mimi nimeoa. Ikawa anampa ni maelezo, akampa ni maelezo tu ya kuwa kwamba mimi jana nimeoa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwambia Mungu akubarikie, lakini ilikuwa hamwambii kwa nini usioe msikitini. Kadhalika tuangalie ndoa mpaka kuwa itaswihi iitwe ndoa inatakiwa iwe vipi? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaelezea katika hadithi ya maelezo kama haya: la nikaha, haisihi ndoa illa biwali, ila kupatikane muozeshaji anayestahiki kulisimamia lile jambo, anayestahiki kutoa ruhusa lile jambo, naye ni upande wa mke. Washahidai adlin, na mashahidi wawili. Bila shaka mume atakuwa yupo hapa, hana haja ya kutajwa, mke atakuwa yupo hapa, lakini wasokuwa wenye kuoana vinaohitajika tena ni vitu vitatu: walii na mashahidi wawili. Lazima kupatikane walii na mashahidi wawili. Sasa ukaona Mtume swalla sallam ikiwa mashahidi wawili tu inatosha. Hii ni kinyume na kusema tangaza. Tangaza haiwezekani kwa watu wawili. Kitu kutangazwa kwa watu wawili ina maana si kutangaza huku, ni siri hii ya watu wawili, na ndio ikawa itawezekana kuitwa hii ndio ndoa ya siri. Malengo na madhumuni ya hii ndoa ya siri mara nyingi ni kwa sababu ya yule muoaji hataki ajulikane kwa sababu zake za kimsingi. Ima ana mke, ima hataki familia, pengine mimi nataka kuoa familia fulani na wazazi wangu hawataki nioe upande ule, mimi sihitaji idhni, mimi ni mwanamume. Mwanamume hahitaji ruhusa ya kuoa kupitia wazazi wake, lakini anawasikia wazazi mathalan siku zote asema mimi sikubali uoe kabila fulani, mimi sikubali uoe mji fulani, mimi sikubali uoe kina fulani, na mume kapenda kule kule ambako kwamba yeye mzazi hataki. Kwa hiyo ameruhusiwa mume, si lazima achukue idhni. Mume si lazima achukue idhni, anaweza kwenda kuoa tu bila ya kuchukua idhni kupitia kwa wazazi. Sasa akafanya ili wazazi wake wasijue, akaenda yeye na yule walii ambaye kwamba ni mzazi ambaye yeye ndo anastahiki, sawa awe ni baba au awe ni ndugu, kwa ile maelezo ya tabaka ya matabaka ya walii ulivyopangwa na sharia. Kwa hiyo anapopatikana muoaji na muolewaji anayeolewa na muozeshaji ambaye anastahiki na mashahidi wawili, hiyo sisi ndo tunaita ni ndoa. Hata kama wenyewe hakupanga kuwa ni siri, hiyo ndio ndoa ya siri. Ila pengine inazidi ziada ya hapo kuwapa wasia tu wale au kuwapa habari wale mashahidi, jamani ne, msitoke mkatangaza haya mambo yatakayafanyike chini ya maji. Kwa hiyo haina haja kuelezea. Kwa hiyo ndoa yoyote ambayo kwamba haitakiwi ielezewe, hii ndo inaitwa ndoa ya siri, na sharia haijakataza wala sharia haijahimiza. Imetupa ruhusa sisi wenyewe tuangalie tufanye kitu gani muhimu. Ni haya wenyewe wanakuambia sharti tano zipatikane, nguzo tano, arkanu nikah, kupatikane zaujun mume, zaujatun mke, wali, shahidani na swigha. Swigha ni matamshi ya kuozesha, namna ya kuozesha, ataozesha vipi. Ikisha kupatikana haya mambo, khalas, ndoa imeswihi, ndoa haina tatizo. Ile kuwatangazia watu ni khiari yako. Na saa ingine utaona pengine hii ndoa ya siri ina natija haswa kwa ulimwengu wetu wa sasa, ina faida haswa kwa ulimwengu wetu wa sasa, kwa sababu ni uchache, yani ni kidogo sana kupata hizi ndoa zinaofungwa misikitini, zinaofungwa kwenye maholi, zinaofungwa kwenye sehemu tofauti tofauti, ndoa zinaotangazwa. Uchache wakiwa hutopata haramu moja kwa moja, lakini utapata, yani ikiwa hakuna munkar, lakini utapata kuna israfu, halua kuzidi, kahawa kuzidi, chakula kuzidi, yani vitu vya israfu visokuwa na maana. Kuchukua holi badala alikuwa tuchukue msikiti twende holini, kupoteza hela. Kwa hiyo utaona hizi ndoa za siri kusema kweli, kwa haswa waktuna alhadhir zinastahiki. Utaona hizi ndoa za siri haswa kwa wakati wetu wa sasa zinatakiwa sana tuzihimize. Si maana kwa kuoa kwa siri si lazima awe ni mke wa pili, hata mke wa kwanza, maadamu hujaifanya, hujaitangaza, inaitwa ni ndoa ya siri. Yale ni maelezo ya ziada ya kuwa jamanini, hii ndoa hakuna ruhusa mtu kwenda kuizungumza, yale maelezo ya ziada. Lakini hivi sasa ni uzuri watu wafanye ndoa za siri. Uchache wa jambo ni kukimbia kufanya israfu, na israfu ni kitu kibaya. Wala tusrifu innahu la yuhibbu almusrifin, Mwenyezi Mungu hapendi israfu, na israfu ni haramu. Na leo unaweza kutoa challenge kwamba mtu afanye ndoa, mtu afanye sherehe za harusi bila kufanya israfu, haiwezekani. Mbali ni munkar, mbali ni munkar kiasi gani ambao kwamba wapatikana kwa ajili ya ndoa. Leo ukiangalia munkar umekuwa mwingi sana katika ndoa, kuchanganyika wake kwa waume, wanawake kujipamba wakatoka mutabarijati mbizina waziwazi, wamejitia manukato, wamejifukiza, wame, yani vitu vingi vinapatikana, lakini unapofanya ni kwa siri, mara nyingi vitu kama hivi vinaepuka. Kwa hiyo utaona kwamba ndoa ya siri ina natija nzuri, ina faida nzuri, ina mambo mazuri kuliko ndoa ya inaotangazwa iliyokuwa waziwazi, iliyodhihiri. Kwa hiyo ndoa ya siri haikuwekwa kwa lengo, ndiyo ndoa asili. Asli ndoa ni kutangazwa, lakini namna ya kuoa utakuta tumeambiwa la nikaha, hakuna ndoa, yani ndoa haiswihi ila biwali, ila kwa wali na mashahidi wawili, ndiyo ndoa ya siri. Lao Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam angesema hakuna ndoa ila kuwe na watu 30 kuendelea mbele au 20 kuendelea mbele, tungesema haifai watu wakiwa watatu. Manake watu watatu pamoja na bwana harusi tosha kuwa ni ndoa. Watu watatu Wakiweko na bwana harusi, tosha kuwa hiyo ni ndoa. Kwa hiyo ndoa ya siri si makosa, na ndoa ya siri ina faida nyingi. Ndoa ya siri yaruhusiwa, na si lazima kwa kuwa wewe umeoa kwa siri kwa ajili ya kumficha mke wako wala kuficha familia yako. La, waweza kuoa kwa siri kwa kukimbia hunu munkar, kwa kukimbia israfu, kwa kukimbia mengi ambayo kwamba lao ungefanya kwa dhahiri yangekuwa hayana umuhimu na pangine hayana maana na pangine yangekuwa hayamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu, ijue ndoa ya siri ni ipi na nini maana yake, wala usifikirie kwamba ndoa ya siri ni ndoa ya kuiba. Pia tuangalie saa ingine hizi ndoa za siri hubidi zilete mambo ambayo kwamba lam takun fil husban, hayakutarajiwa. Kivipi? Kwanza kabla kuelezea hilo, nataka ifahamike kwamba wanawake saa ingine wanaolewa ndoa za siri wanakosa haki za msingi. Je, suala ni hili tulibuni, ndoa ya siri inamkosesha mke haki za msingi? La. Haimaanishi mwanamke akikubaliwa kuolewa ndoa za siri ameambiwa hafai kupewa haki zake. Ndoa ya siri ni kitu na haki za mke ni kitu kingine. Haya makubaliano baina mume na mke ya kuwa mimi nitakuoa, lakini mimi sitokuja kulala, mimi sitokuja kula kwako, mimi sitokutambulisha kwa familia yangu. Haya ni maelewano. Lakini lao mke akamwambia mimi niko tayari unioe kwa siri, lakini kulala lazima uje, kunilisha lazima unilishe, kunivisha lazima univishe, kunikodishia lazima unikodishie. Ni haki apewe kwa sababu ni haki zake za msingi. Kwa hiyo kumnyima haimaanishi ni ile ndoa imemnyima ya siri. Ni makubaliano baina ya mume na mke. Sasa ndoa za siri saa ingine zinawanyima hawa wanawake waliolewa ndoa za siri haki zao za msingi. Sasa saa ingine mwanamke anakuta kwamba mimi pengine chakula nacho chakula alhamdulillah, nafanya kazi vizuri, au wazazi wangu wako vizuri, wananilisha vizuri, sehemu ya kukaa pengine kaachiwa nyumba nzima anakaa, mavazi anao mpaka ana mpaka gari, lakini hawezi kumwambia mtu nisaidie tendo la ndoa. Inabidi akubali, hata kama hatopata faradhi zote tano kwa siku, angalau faradhi ya Ijumaa, ngaa asikose swala ya Ijumaa kuswali msikitini. Akawa atakubali mke kwamba sawa, usije kulala, lakini usikose angalau baina siku mbili tatu unipangie na mimi time yote kuja, hata kama kwa kuiba. Falam yusibha wabilun fatal, ikiwa si mvua basi marashi, marasharasha yale manyunyu ngaya ya kupiga pige kama hutooga kwenye mvua kabisa. Lakini kuna suala sengine laibuka, huoni hii ndoa ya siri inawakosesha watoto haki zao za msingi? Pengine wanaweza kukosa mpaka mirathi. Sidhani kwamba ndoa ya siri ikifanyika kama ndoa, kwa sababu ndoa ya siri na ndoa iliyofungwa msikitini katika sharia haina tofauti, kwa sababu zote zina mashahidi wawili. Na sisi kawaida wanapokuja mashahidi wawili wakashuhudia kwamba fulani alimuoa fulani, hakuna mtu mwingine aweza kukataa, mbona mimi sikujua, mimi mbona sikuelewa. Maadamu kuna ushahidi wa ndoa, kila kilozaliwa na huyu mwanamke chastahiki kuwa ni mtoto yule mume. Yeye tu anayepelekewa kesi ni shekhe, ni kadhi, ni kuuliza tuletee mashahidi walokuweko siku ya wewe kuolewa na marhumu. Ni muhimu wanawake wajue wakati walipoolewa mashahidi walikuwa ni nani, apate details zao, kama ataweza kupata maandiko ya kutoka kwao, kama ni barua, waweza wakafa mashahidi kabla mume. Kwa hiyo ni muhimu kila yule mwanamke ataka kuolewa kwa siri, iwe atawajua mashahidi wangu walikuwa ni nani na nani, details zao ni nani na nani, ili lau mume amefariki hajulikani kwao, mke hajulikani kwa ule mume kwamba fulani ameolewa na fulani, anaweza kwenda kupeleka habari, jamanini, nilikuwa sitaki kuyazungumzia haya kwa kuogopa kumpa mume wangu stress, lakini mume wangu ameshafariki, ila mujue tu mimi alinioa na ushahidi nao, na ima aseme na mimba yake au na watoto wake, amepewa mirathi haya, Hakupewa, hajapokonywa, amewekewa. Anayekupokonya mirathi hakukupokonya, amekuwekea mirathi ya kupekesho akhera, lakini ni jukumu lako wewe ujielezee. Jambo jingine unasema, saa nyingine unasema kwamba kuna matukio yaliweza kutokea, baba alioa kwa siri akazaa mtoto wa kike kule alipooa, na huku alipooa kwa kujulikana akazaa mtoto wa kiume. Watoto wakawa wakubwa, hakuna anamjua yule. Watoto wakaingia skuli wanasoma, wakaanza kupendana, ndugu wawili, baba mmoja mama tofauti. Huoni hizi ndoa za siri zinasababisha namna hii? Sidhani kama mtoto amesha kuingia tena university, we baba wastahiki kumficha. Ni umuhimu mweleze, haswa kama una ndugu, ana ndugu wa kike. Lakini angalia ni yupi alikuwa mvasiri, mweleze mwenzake. Sasa wewe huku na msichana kwa mke wa siri, mwambie huyu msichana, umemwona huyu, huyu kakako, umemwona huyu, huyu dadako, umemwona huyu, huyu nani yako, itatosha. Pengine huyu mtoto wa kiume umemzaa kwenye mke ambaye kwamba yuko dhahiri, anajulikana, watu wanamtambua. Ukimwelezea atakwenda kumwelezea mamake. Chukua yule yule wa siri, muoneshe picha tu, umeona hawa ni kaka zako, au kama wao ni wa kiume, hawa ni dada zako, au hawa madogo zako wa kike. Tahadhari, mapenzi yakiwa atakupeleka mahala usipo hapa, hapa hufai kupapenda, kwa sababu hapa hufai kuoa. Kwa hiyo wewe tamani napenda mpaka utafaa kuoa, ila hawa utakuwa umeweza kulitatua lile tatizo. Lakini hatuwezi kuikataza ndoa ya siri kwa sababu kuna watoto waliwahi kuoana, kuna watoto waliwahi kuzalishana na ni ndugu. Kosa halikata lile ni jambo la haramu. Haramu haiharamishi halali. Maadamu ndoa imeruhusiwa kisharia, hatuwezi kuangalia vile viegezo ambavyo vinatokea ambavyo kwamba kama hiyo kumkosesha haki mke aliolewa kwa siri, saa ingine mke pia unakwenda kukutana naye guest. Haya ni makubaliano, lakini mke ana haki kusema basi nikodishie mahala pangu, hata kama ni bed sita, hata kama ni one bedroom, ana haki. Kama hakuna tofauti ya haki baina mke wa dhahiri na mke wa siri, ila kuna maelewano, mke anaangusha zile haki zake. Kwa sababu gani? Kutaka kustiriwa. Kwa sababu gani? Kutopenda fujo. Ingawa mke wa siri ana raha, hana dhiki ya kupika, hana dhiki ya kufua, hana dhiki ya kutandika, hana dhiki kusema siwezi kwenda, mume wangu leo atakuja hapa, siwezi kutoka, mume wangu sijui atafanya hivi. Yeye ataweza kwenda atakapo, aweza yani kwa ruhusa, lakini hana wasiwasi kwamba mume wangu leo usiku atakuja kulala huku, mimi anaweza kwenda kulala kwa mamake, anaweza kulala kwa sistake, anaweza kulala kwa anti yake kwa ruhusa. Hai yote ni natija ya kuoleka kwa siri. Kwa hiyo ikiwa kuna matukio yamepatikana ambayo ni mabaya au ni ya kuhuzunisha au ni ya kusikitisha au ni ya unyanyasaji au ni ya unyanyapaa ya mke aliolewa kwa siri, hii haifanyi kusema ndoa ya siri basi kwa hiyo itabidi ndoa ya siri tuipige marufuku. La, tutaishajiisha ndoa ya siri, lakini tutawaambia munaoa, tekelezeni haki za ule mke, na munaolewa punguzeni yani munkari na jazba na kwani mimi si mke? Unajua saa ingine mara nyingi utakuta waliolewa ndoa ya siri, ima asli ndoa ya siri mwanamke akiolewa ni astarehe katika ile ndoa, dhiki anajitafutia yeye mwenyewe dhiki. Wale wake waliolewa dhahiri dhahiri, wanamume akapiga kifua, wanaishi kwa maisha ya dhiki sana. Kwa sababu gani? Kwanza anapata chochezi nyingi, fulani fulani kadhaa Lakini yule mke wa siri hakuna anayempelekea habari. Na pia nataka niwaambie hawa wanawake wanaolewa kwa siri, sikilizeni wanawake, siri ni isozungumzwa. Usiamini kumzungumzia mtu yoyote kwa kuwa yeye atakuhifadhia siri. Ikiwa wewe umeshindwa kuhifadhi na mwingine pia ameshindwa, wewe mwenyewe amekushinda, wataka mwenzako ayakubebe yako. Usimuamini. Mumekubaliana na mume wako ndoa iwe ni siri, usende, usimwambie sister yako, usimwambie anti yako, usimwambie sijui nani yako, usimwambie.
Usitowe hiyo siri. Na mara nyingi wanaotoa siri ya ndoa za siri ni wanawake, kisha wanakuja kulaumu, ulikuwa hukupanga, ulikuwa tulikubaliana. We huwezi kujilaumu kwa kuvunda, mimi nilimwamini. Alokuambia umwamini mtu kwa siri nani? Hakuna kumwamini mtu kwa siri. Kisha anakuja hakuna siri ulimwenguni. Iko sana siri ulimwenguni. Mbona kuna mangapi huyajui? Mimi nina mangapi sikukwambia wewe? Lakini wanaotoka sana kwenda kuyazungumza ni wanawake. Anaona huyu wangu wa karibu, huyu ni rafiki yangu, huyu ni shoga yangu, huyu sijui karibu na mimi, huyu anipa siri zake, tunapeana siri. Yahi, peaneni siri, lakini hili umekubaliana na anayekuoa, hebu tekeleza ahadi, usitowe siri. Usitowe siri tafadhali. Chukua ahadi, usizungumze madamu umekubaliana. Hakuna kuizungumza kwamba wewe umeolewa na huyu au na fulani au na alani au na faltani. Kwa hiyo tutakuta ndoa za siri zina changamoto, lakini changamoto hizi zinakuja wakati tunapovunja ile agreement baina ya mume na mke, na zina raha ikiwa tutachunga ile agreement baina ya mume na mke. Lakini sidhani ikifanyika ndoa ya siri kwa mpango wa kisharia ati kuna watoto watadhulumika ila ikiwa baba ni mtu dhalimu, au watoto watanyanyasika ila ikiwa baba ni mnyanyasaji. Lakini kama ndoa haimnyanyasi mtoto, kama ndoa haimdhulumu mtoto, kama ndoa haimkoseshi mirathi mtoto, kama ndoa haimkoseshi haki mama wa watoto. Kwa hiyo ni muhimu tu kusoma na muhimu tu yawe makubaliano ni ya kweli. Wasia wangu, narudia tena, wanawake wanaolewa ndoa ya siri, wajueni mashahidi ni nani walioshuhudia ndoa yenu, kuweni na details zao, kuweni na nyaraka miliki ambazo kwamba za kuthibitisha kwamba wewe uliolewa kwa siri, ili la samahallah, Mungu asijalie, ikitokea kifo, ikitokea kuzaa, mtoto anajulikana huyu anastahiki kuwa ni mtoto wa fulani, ni mtoto wa kadhaa. Tugusie nukta ya mwisho. Saa ingine mtu wa ndoa ya siri hataki kuzaa. Kubalianeni kabla ya kuwa hamujaoana. Manake mume hana haki ya kumlazimisha mke kutumia family planning. Kama ataka atumie yeye mume, na siku hizi kuna vidonge za wanaume. Lakini mume, je, mume ana haki ya kumwambia mkewe katoe mimba? La, na usimsikilize. Je, mume ana haki ya kumwambia mke usibebe mimba? La. Wewe mwanamume wataka asibebe mimba mke wa siri, fanya ndia, tafuta njia, ni njia gani wewe uitumie, lakini huna haki ya kumlazimisha mke. Huna haki ya kumlazimisha mke tumia vidonge, sijui kapige sindano, sijui tia coil, sijui fanya nini. Hiyo huna haki, hana haki hiyo. Mke amekubali mwenyewe, ni yeye mke amekubali, lakini kama mume kulazimisha haifai wala haiwezekani. Kwa hiyo tuyajue majukumu yetu. Ndoa ya siri na ndoa ya dhahiri hazina tofauti katika majukumu, zina tofauti katika performance, namna ya kuishi. Mutaishi vipi, mutashirikiana vipi, mutaelewana vipi. Haya inakuja katika makubaliano baina ya mume na mke, lakini ama kama ndoa, kama sharia haina tofauti. Haya nimependa kuyatanabahisha. Insha Allahu taala, Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Cha mwisho, makubaliano yawe kabla ndoa. Msioane kisha ndo mkakubaliana. Please, kubalianani kisha ndo waoanani. Tena kubalianani in details kila kitu, sio tulisahau siku ile. Ukikisahau kimekula kwako. Makubaliano ni uzuri akiwa maandishi, au yawe ni makubaliano wakati wa kuozesha na wale mashahidi pia wayasikie. Ima yawe ni kwa maandishi.